Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo huyu kutoka nchi hapa hapa Tanzania. Hamisa Mobetto bwana bado anazidi kulitikisa jiji kwa vitu vyake ambavyo anavifanya. Bado anazidi kulitikisa jiji kweli kweli. Na hapa Hamisa Mobetto bwana, kuna picha tatu ambazo kaweza kuziposti hapa. Location inasoma ni Nairobi, Kenya. Yuko Nairobi, Kenya, huko kwa Tanasha Donna Oketch. So inawezekana kukawa na uwezekano huenda hata wa hawa wawili kukutana, kwa sababu wao si marafiki na wanapendana jamani. Kwa manake huenda wanaweza kukutana huko wakazungumza mawili matatu kuhusu maisha yao, kwa sababu wao ni wanapendana sana na wanataka watoto wao waweze kufahamiana kwa sababu ni ndugu, yani Dylan pamoja na NJ. Japo ndo hivyo, Zazi Boss Lady yeye anasema hataki kuungana nao, yuko zake busy na maisha yake, kitu ambacho Hamisa Mobetto bwana aliweza kusema hiyo ni dharau, anatudharau kwa sababu sisi hatuna pesa au kwa sababu sisi hivi na vile. Hamisa akaposti hizo picha tatu katika mwonekano mzuri kwelikweli, kapendeza, mrembo wa watu, yuko shwari, yuko safi. Na Hamisa Mobetto baada ya kuposti hizo picha akaja akasema kwamba unaweza vipi kuniangalia mimi alafu usitake kunipa dunia? Unawezaje kuniangalia mimi na usitake kunipa dunia? Akaweka emoji za kujifikiria. So huyu hapa akaja akasema, alafu sisi unataka tukaishi wapi? Kwa nini lakini Hamisa Mobetto? Hebu kuwa na huruma basi we mdada. Huyu akaja akasema Mobetto, Mobetto. Faisal akaja akasema you are so beautiful. You are so beautiful. Akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema Faiza Maimartha akasema kule eti kwamba Maimartha kakusema kule na kukuharibia biashara yako mwaya. Huyu akaja pia akasema Hamisa Mobetto akaja akamjibu Faiza kwa kumwambia kwamba anakupenda sana mama Sasha. Faisal akaja akamjibu Hamisa kwa kumwambia nakupenda pia mdogo wangu. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba Hamisa Mobetto, kwa nini una ngozi nzuri hivi mama? Mama Mobetto ambaye ni mama yake Hamisa akaja akasema mama yake na mama nakupenda sana. Hamisa akaja akasema nakupenda pia mama yangu. Huyu akaja pia akasema kwamba naomba unijie na baridi la huko, joto ya Dar es Salaam nimeishindwa. Huyu akaja akasema unataka baridi ngapi mama? Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto, juzi tu umeenda Arusha. Umeambiwa umeenda kunizaa. Haya, leo upo Nairobi. Sijui watasema waja wanafanya ni sijui watasemaje waja. Wanajifanya wanakujua kuliko mama Mobetto. Anasema viumbe sisi ni mtihani kwelikweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto anasema kwamba mimi nakupendaga sana toka zamani. Akaja akasema nyie muoneni mai wangu jamani alivyopendeza kwelikweli. Ndio maana Hamisa Mobetto anasema kuna wanaume na kuna mwanaume wake yeye. Kweli mwanaume wake yeye lazima atakuwa na tofauti na sisi kwa sababu anapata bahati ya kula kitu kizuri sana. Yakaja akasema kwamba hakika hamna darling, siwezi kukutazama na nisikupe dunia. Kwa sababu kwamba akikupa dunia sisi wenzio tutaishi wapi mai wangu? Huyu akaja akasema anasema kwenye ubora wako my queen. Mwingine pia akaja akasema pretty as always. Mwingine akaja akasema I wonder Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema one day I will become a successful musician. Okay, mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto baby big no. Yakaja akasema kwamba dada Kenya tumekupoteza. Kenya tumekupoteza. Mwingine akaja akasema kwamba kishuno. Mwingine akaja akasema so fantastic. Yakaja akasema Mobetto, mama Mobomba wewe, kwa sababu kwamba msijaribu kuzoom. Msijaribu kuzoom tafadhali, kwa sababu kwamba ukishapewa sisi tunaenda wapi sasa mama na mama?
Kwa sasa kwamba I say sie tuishi wapi sasa unataka? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema du, kama uko under 20 vile. Mwingine akaja akasema wow, you are so cute. Kwa sababu kwamba ila mwisho lini mara ya mwisho ulibadilisha shuka yako? Okay, kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana dadangu. Mungu ni mwema na roho nzuri Hamisa Mobetto. Mungu azidi kukuweka dada. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema and then where should the rest of the human beings live? Mwingine akaja akasema wow, you're so beautiful Hamisa. Yakaja akasema kwamba it's not enough to say beauty, I can't. Anasema kwamba I can't say any word to saying for you Mobetto. Cha Kiingereza gani? Kwa sababu kwamba Mobetto, in fact you are so beautiful. And you have been created in a different way, in a such way that no one can compete you. Mwingine akaja akasema kwamba bora lawama kuliko hasara. Hamisa nakupenda sana.